Mi naitwa Denis Mungai, ni kocha na ni mdau wa soka. Kuhusiana na mpira wa vijana Tanzania na programu ambazo nchi yetu inaendeleza kwa soka la vijana, nadhani ni jambo kubwa sana na ni jambo ambalo linaleta matokeo makubwa. Ukiangalia sasa hivi ligi yetu imekwenda juu sana, na ukiangalia wachezaji ambao wanatamba kwenye ligi ya Tanzania wengi wameanza kuandaliwa kutoka kwenye timu za vijana. Waangalia watu kama kina Kibwana Shomari, wengi ni matokeo ya kutoka kwenye timu za vijana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mpira wa Tanzania umekuwa kwa sababu hiyo, na sasa hivi kwa kweli ipo haja ya kuendelea kuwekeza kwa kiasi kikubwa zaidi kwenye soka la vijana. Sasa hivi tunafanya vizuri. Nimeona kuna timu za taifa under 17, tuna under 20 kwenye vilabu vyetu vina hizo timu. Jambo moja tu ambalo nilikuwa nataka ni labda ningesisitiza, tuongeze kwa kweli uwekezaji kwenye soka la vijana. Vijana sasa hivi wanacheza kwenye timu hizi, kwenye vilabu ambazo zina timu za under 17, hali zao kwa kweli za kimaisha sio nzuri sana, kwa maana ya matunzo yao yamekuwa kidogo magumu, na ule mwendelezo wa kwamba kijana anatoka kwenye timu ya vijana na anapelekwa kutumikia timu za wakubwa, bado idadi inakuwa sio kubwa sana wanaochukuliwa kwenda kwenye senior team. Kwa labda tuwekeze zaidi huko, inaweza kutusaidia.
Lakini shughuli kubwa kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, unaridhika na usimamizi wa soka la vijana, namna ambavyo unaenda na misingi na kanuni ambazo wameagiza vilabu vifanyie kazi?
Kwa kweli mimi naridhika sana na namna TFF linaposimamia mpira wa vijana. Tunahitaji kuongeza nguvu zaidi. TFF inafanya kazi kubwa sana ya soka la vijana, imewekeza na lakini kama mlezi kwa kweli tunaishauri na tungetamani kuona inaendelea kuwekeza zaidi kwa kuwatafutia wafadhili ama wadhamini ambao wanaweza kusababisha hizo timu zikaishi kwenye mazingira mazuri. Timu za vijana zisiwe timu za ushindani. Kwa kweli ziwe timu zaidi za kulea ili wachezaji sasa waende kwenye senior team ambazo zinashiriki mashindano mbalimbali kwenye taifa letu na nje ya Afrika.
Ni mpango upi sahihi unadhani unaweza kuwa mzuri zaidi kwa hawa vijana ambao tupo nao sasa, na umegusia kwamba wanaonekana kuvisaidia baadhi ya vilabu hasa kwa wale vijana ambao wametengenezewa mazingira mazuri. Je, kwa hawa ambao hawajatengenezewa mazingira mazuri nini kifanyike nao wawe kwenye level ile ambao ya wale ambao wametengenezewa mazingira mazuri?
Kwanza mimi nafikiria kuna haja kubwa sana ya shirikisho la mpira Tanzania TFF kuwa na ushirikiano na Wizara ya Elimu na kuanzisha program kwenye mashule. Huko ndiko ambako vijana wengi wapo, kuanzia shule za msingi na shule za sekondari. Wafanye partnership, waangalie program ambayo inaweza kuwasaidia kuwapata hao vijana. TFF itafute wadhamini na tutafute shule maalum katika kila wilaya na kwenye kila mikoa ambako wachezaji hao watatunzwa, wapate elimu ya shule ya kawaida, lakini pia waendeleze vipaji vyao. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya TFF na Wizara ya Elimu kutengeneza program ya mashirikiano, kuhakikisha TFF inapeleka wataalamu kwenye mashule hayo watakaosaidia kuwalea hao vijana kwenye misingi ya soka. Hiyo ndio itawasaidia vijana wetu kukua.
Okay, sawa sawa. Lakini vipi kuhusiana na kuwatoa vijana wengi zaidi kwenye academy huko nje?
Ni kweli mimi nafikiri tunawiwa kwa kweli. Kuna haja sana vijana wetu kupata academy za nje ya nchi, lakini jambo la kwanza na njia rahisi ambayo itatusaidia sisi kuweza kupata nafasi ya kupeleka vijana huko nje ni kuwa na academy zenye nguvu Tanzania. Na baada ya kuwa na academy zenye nguvu Tanzania, ndio sasa shirikisho itafute partnership, itafute mashirikiano na academy za juu zaidi. Si vizuri kumchukua tu kijana huku hajatoka kwenye academy yenye nguvu, unasema nampeleka kwenye academy kama za La Masia huko au za Uingereza huko, wakati hajatoka kwenye academy zenye nguvu Tanzania. Njia rahisi kabisa, tuwe na academy zetu zenye nguvu, zenye vifaa vinavyotosheleza, zenye mafunzo ya kisasa, na baada ya hapo TFF itakuwa inafanya kazi ndogo tu sasa ya kulink hizo academy ambazo ziko Tanzania na academy zenye nguvu zaidi huko kwenye nchi ambazo zimeendelea kimpira. Hiyo ndio njia rahisi zaidi kuliko kumtafutia mtu mmoja mmoja kupeleka kwenye academy za nje ya nchi.
Mbwawa News, kwa habari zote za michezo, burudani, siasa, kijamii na uchumi. Usikose kufuatilia Mbwawa News.